Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Mombasa iyo sidoo kale shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay aada u garab taagan yihiin Cabdinaasir Cabdisamad oo ah musharax u taagan xilka guddoomiyenimo, islamarkaasina ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ee ODM. Waxa ay sheegeen in UDA aysan dooran doonin, balse ay dooran doonaan ODM.
Atwoli amesema kura zetu zote tunapatia nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga. Na ikiwa baba ameibiwa kura sahi vile tunavyozungumza na tulitoka kwa Ghera tukapiga kura, sisi tunaenda kupiga kwa ballot kama Wabaluya, kura ya hasira tunampigia Abdulswamad Sharif Nasir kuongeza ngoma ya Baba Raila Amolo Odinga iwe very strong. Kabisa. Na Wabaluya wote ndani ya Mombasa County wako nyuma ya Abdulswamad Sharif Nasir. Huyo ndo alikuja. Nyinyi mliona mtu mwingine akitujia? Kuna wakati wamefanya mkutano na Wabaluya? Hata kama tungepiga kura tarehe 9 wasingekuwa wametuita, si ni kweli? Lakini kwa vile kura zao zimeahirishwa sasa ndio wanatafuta Wabaluya. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie hata huyo mama ambao mmekuwa naye kule amekuwa kiongozi hapa ndani ya Mombasa County. Wabaluya kuna kitu mmefaidi kwake? Kuna kitu Ashua aliwapatia? Sasa amekwenda kula ajifanye kuwa anapeleka Wabaluya. Hakuna Wabaluya wanaenda kupiga kura UDA. Hatuwezi kupigia kura UDA. Sisi kura zetu ziko kwa Azimio na ziko kwa mrengo wa Raila Amolo Odinga, na hapa kama mama county wao Mama Zamzam Chimba Muhammad. I'm going to Soja on 29th on Monday nihakikishe kura zote za Wabaluya na wale wabara ambao wanatukanwa. Si mnaona wanatukanwa? Yeah. Wanaambiwa mmekuja nini? Watu mmekuja kuchukua nafasi hapa Mombasa. Si mmeona clip zao? Yeah. Si mmeona kwa mitandao zikisambaza? How can we trust such leaders? Mimi apili yangu kwa wakazi wa Mombasa, tarehe 9 mlitoka kwa uchache sana. Kura ziko karibu 600,000 hapa ndani ya Mombasa County. Na wasii kama mama yenu mama county, naomba mjitokeze kwa wingi. Mjitokeze kwa wingi tarehe 29 tuje tufanye uchaguzi tena wa amani. Tunasikia kuna watu wamehamishwa kutoka Nairobi na mabasi, vijana wameletwa hapa kuleta fujo. Ningependa pia kusisitiza kwa vyombo vya usalama, chunguzeni mpaka haya mahoteli. Vijana wameletwa kutoka Jericho, tunasikia wakuja walete hapa fujo, waze walete zahma ndani ya polling station. Tunaomba vyombo vya usalama muwe salama, mulinde watu wa Mombasa kama vile kura tulizopiga zilizopita zilikuwa za amani. Kwa hiyo naomba wakazi wa Mombasa mjitokeze. Abdulswamad amenivika taji, mimi ndio mama yenu, nitawapa ngafu, na mkinipa Abdulswamad itakuwa nina nguvu zaidi ndani ya Mombasa County kufanya kazi. Mtakuwa mmenipa nguvu zaidi kwa sababu nikibisha mlango wake nitafunguliwa. Nawaomba mtoke kwa wingi, tupige kura tena kwa amani. Ukimaliza kupiga kura, nenda nyumbani katulie, ungoje matokeo. Asanteni sana. Na tuko na kiongozi wa dini amalize.
We can do politics and we can also do things that are pleasurable to us. And I'm praying and believing that Abdulswamad will carry the day because Mombasa is Azimio. And we want peaceful elections. And of course, we're waiting for the 5th of September, where the Supreme Court will pronounce that what our prayers are, that the elections were not free, fair and credible. And then we can get this country to a place where people can trust the electoral process. But I encourage all Kenyans to take sports, and I know Abdulswamad has said that he's going to be paying all the pending bills to all the sporting organizations that the county owes, and doing a lot of cleanup in the county that can basically deliver services to the people. And that's why us elected leaders are put in office, so that we can serve the people and give them clean environments, better housing, better water and affordable water, and of course, a good environment. So let's hold the peace and come out and vote. This is a general election. Mombasa, you've been given public holiday, Kakamega public holiday, and all the other constituencies. So please take the time to vote. Don't treat this like a by-election. We need massive voter turnout.
Na Kalonzo Musyoka siku ako hapo, alisema Awiti ame resign na aendelee na governor. He have stepped down. Na hapa ilikuwa imejaa watu sana, zaidi ya 500, hata wengine wakaingia ndani, wengine wakawa hapa. Ikanibidi niache shughuli zangu za pangilio ya tarehe 29 nije hapa. Mimi nataka niseme hivi kwa ufupi, mimi sija step down, na hakuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote amewahi kuwa na mkutano na komiti ya party kuniuliza Ni step down. Ndugu yangu, rafiki yangu Raila Amolo Odinga ndio alikuja kwangu, aliniita kwa Waluwota na akaniambia kwamba hii vita ni kali na ikiwa naweza kumsaidia. Na nilikuwa namsaidia kwa upande wa campaign peke yake, sio ya governor. Na nikamwambia I cannot step down. Number one is too late. So I am on the race and 29 niko kwa race. Naomba wote wakina mama na vijana na wazee, hiyo propaganda ni bure, ni mtu ambaye